Kwa majina naitwa Manusura Sadiki Lusigaliye, ni diwani wa kata ya Buzuruga na naibu mstahiki meya halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Ni maneno ya Mungu toka kwenye vitabu vitakatifu.
Wazo hili nililipata muda mrefu uliopita kabla ya kuamua kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi hii ya udiwani. Halmashauri ya manispaa ya Ilemela ina kata 19, lakini ni kata moja tu ya Buzuruga ambayo ilikuwa haina sekondari ya kata yake. Nilivyopata nafasi ya kuwa diwani, kitu cha kwanza ambacho nilisema nianze nacho ni kuhakikisha kwamba kata ya Buzuruga inapata sekondari yake. Tarehe 17 ya mwezi wa 12 tulipata nafasi ya kukaa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukumbi wa Malaika Beach. Naye alikuja na maagizo ya kuhakikisha kwamba sekondari zote ambazo hazijakamilishwa madarasa zinakamilishwa, lakini pia sekondari mpya ambazo hazijajengwa zijengwe mpaka kufika tarehe 28 ya mwezi wa pili ziwe zimekamilika. Kwa hiyo nilitoka na wazo hilo, nilikuja kuzungumza na wananchi wangu, niliandaa mikutano. Baada ya kuandaa mikutano nikaungana na wananchi. Tarehe 28 ya mwezi wa 12 tulianza mradi huu rasmi kwa kushirikiana na wananchi. Na mpaka sasa mradi huu tunaendelea nao, bado tunashirikiana na wananchi na wadau mbalimbali. Lakini pia nitumie fursa hii pia kumshukuru mkuu wa wilaya, naye amekuwa ni mchango mkubwa kwa kuhamasisha, na anakuja hapa mara kwa mara kuangalia namna gani ambavyo tunavyoendelea na anatutia moyo sana. Lakini pia nitoe fursa kwa wadau mbalimbali wakiwemo serikali. Mradi huu ni mkubwa, tunahitaji ushirikiano wenu, tunahitaji sapoti, lakini pia tunahitaji sapoti ya kila mdau wa elimu yote yule ambaye anayeguswa. Sisi tunaomba tuweze kushikwa mkono. Tunaomba kwa yote atakayekuwa tayari atuchangie kupitia akaunti namba 32 91 00 15 97 1. Narudia tena, akaunti namba 32 91 00 15 97 1. Akaunti ipo NMB na akaunti inasoma Kamati Ujenzi Sekondari Buzuruga. Tunapata adha kubwa sana, watoto wetu wamekuwa wakitembea umbali wa zaidi ya kilomita 40 mpaka 50 kwenda kutafuta sekondari zilipo sehemu zingine. Kwa mfano, watoto ambao wamefaulu 2019 2020, asilimia kubwa sana wamepangwa shule ya sekondari ya Buswelu na Bujingwa, ambazo kutoka kata hii ya Buzuruga mpaka kufika huko ni zaidi ya kilomita 40. Kwa hiyo unaweza ukaona watoto wengi wamekuwa wakikatisha masomo yao, hasa watoto wetu wa kike wamekuwa wakikatishwa masomo yao kwa sababu ya matatizo ya ujauzito, unaona, na vishawishi ni mbali, ni vingi sana. Ukiangalia umbali wa kilomita 40 mpaka 50, hapa katikati mtoto wa kike anakuwa kwenye vishawishi vingi sana. Na wengi wao kama nilivyosema wamekuwa hawamalizi masomo yao kwa sababu ya matatizo ya ujauzito na mambo mengine. Lakini pia hata watoto wetu wa kiume wamekuwa wakiingia kwenye makundi mbalimbali, makundi ambayo sio mazuri kama ya uvutaji bangi, unaona. Haya yote yanatokana na ule umbali ambao mtoto anakwenda kuitafuta shule. Lakini pia hata ule uangalizi wa karibu wa mzazi unakuwa sio rahisi kumfuata mtoto kilomita zaidi ya 50 kwenda kufuatilia kwamba amefika au hajafika, amesoma au hajasoma, inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana kama kata ya Buzuruga kupitia diwani wao ambaye ni mimi nazungumza hapa, Manusura Sadiki Lusigaliye, tumekubaliana kwa pamoja kwamba tuhakikishe tunajenga sekondari yetu ya kata ya Buzuruga, na sekondari ambayo itakuwa ni ya mfano, maana ndio sekondari ya kwanza ya kuwa na kiwango cha ghorofa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Tunaomba sana ndugu zetu wa Tanzania wote, bila kujali upo wapi, upo wapi, tunakuomba utuchangie. Lengo ni kuhakikisha kwamba sekondari hii inakamilika mapema na watoto wetu wanaanza kupata elimu wakiwa karibu na majumba yao.
Baba yako napenda mwanangu, soma ukijituma Mungu anakukumbuka. Mama yako pia anapenda soma mwanangu.